Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi hela wewe siwezi kukupa. Heri hii hela niitupe barabarani kuliko kukupa wewe. Unakumbuka maneno yako ulisemaje? Kwamba niende nikifanikiwa si ni mimi? Tayari mzee, mimi nishafanikiwa.
Matata, ule utani tu.
Utani? Kwa leo ndo umeamini kwamba ni utani, na mimi nilisema kwamba endapo nikifanikiwa sitokupa pesa yangu. Ila kuna nafasi moja tu. Kaa fikiria. Ukiwa tayari nipigie simu, afu mimi nikuunganishe.
Mwezi unakaribia. Zimebaki siku chache sana mwezi ukamilike. Nimeshahangaika mpaka sasa sijapata hata 100. Na sina njia nyingine yoyote ya kupata pesa. Heri ya lawama kuliko fedhea.
Sasa ndugu yangu, mimi naishia hapa. Kule unakoenda inapaswa uende wewe peke yako. Kwa hiyo nenda kamaliza hili swala. Labda tu nikutoe hofu. Unakoenda unaenda kufanikiwa. Kwa cha msingi kaza moyo. Siku zote mafanikio lazima upambane ndio uyapate. Kwa hiyo inatakiwa kaza moyo. Kuwa na moyo wa ukatili ndio uyapate mafanikio. Unaweza ukaenda.
Kijana, punguza wasiwasi. Unachokitaka kinawezekana. Hapa tui. Ila sasa ukalale na dada yako.
Kaka, vipi kulikoni? Mbona simu nyingi sana? Kuna tatizo?
Hamna tatizo lolote dada yangu, kuwa na amani. Wewe ndio umefika sasa hivi. Kwa hiyo kama ndio umefika sasa hivi, Ondoa presha. Karibu ndani upumzike kidogo, kisha tutazungumza.
Sawa, haina shida.
Haya.
Aya, ngoja mimi niende ndani.
Haya, sawa.
Unachokitaka kinawezekana. Hapa tui, ila sasa ukalale na dada yako.
Ufu, ah. Sasa dadangu,
Niambie.
bwana, mimi nimekuita na kukuita kwangu nataka tuzungumze, lakini naomba tukakae kwa pale tuzungumze vizuri. Twende tukakae pale nje tuzungumze vizuri, tuelewane.
Sawa. Ila kwema.
Ya kuwa na amani, kwema kabisa.
Aya.
Haya, yaani kuwa na amani kabisa.
Sawa.
Wewe umekosea, umekosea pakubwa. Sisi tulilainisha kila kitu, sisi hatujakwambia wewe ndo kambake. Ulivyombaka umevunja masharti, ilibidi umwambie tu kwa hiari yake mwenyewe akubali.
Mama mchungaji, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Habari ya uzima?
Habari za uzima ni salama kidogo.
Amina.
Kwanza tunashukuru sana kukutana na wewe hapa. Kweli Mungu katuona. Haraka haraka zote ulikuwa unazotuona hapa tunatembea nazo, huu mguu kunakuja kwako.
Haleluya.
Tulikuwa tunakuja nyumbani kwako. Kiukweli mama mchungaji, sisi tuna matatizo pale nyumbani. Tuna kaka yetu. Ni kaka yetu kabisa wa damu. Unamwona huyu?
Namuona huyu binti.
Amebakwa.
Amebakwa? Huyu binti.
Kaka yetu kambaka huyu.
Ni ibilisi anamtembelea.
Ni kweli. Ila baada ya kumbaka huyu, sijui kaka yetu alikuwa na madhumuni yake ni nini au shida yake ilikuwa ni nini, hiyo hatujui. Lakini tu baada ya kumbaka huyu hatumuelewi. Yaani amekuwa kichaa sio kichaa, chizi sio chizi, mokota makopo sio mokota makopo. Na ndio maana sisi tukachukua uamuzi wa kuja nyumbani kwako mama mchungaji, ili ukatutatulie hili tatizo.
Sawa kijana, Mungu yupo hai kila wakati, yupo kazini. Maana maandiko yanasema asiyoliweza mwanadamu kwa Mungu yote yanawezekana. Hakika Mungu ataenda kumfungua na atakuwa huru.
Sawa sawa, tulikuwa tunakuomba kama hauna sehemu sana unayoenda, tungeomba tuongozane mpaka nyumbani ili ukatusaidie kwa hili.
Hamna shida.
Ya Yesu kweli inanena mema,
Inanena mema.
Damu ya Yesu kweli inanena mema,
Inanena mema.
Damu ya Yesu kweli inatutakasa,
Inatutakasa.
Damu ya Yesu kweli inatutaka,
Inatutakasa.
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 Damu
Inatutakasa.
Damu
Inatutakasa.
Damu
inatutakasa,
Inanena mema, damu inanena mema,
inanena mema, inanena mema,
inanena mema damu.
inanena mema.
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme amani, mweza yote, tazama ndio tunakualika mahali hapa ye Bwana, ukasimame kwa huyu baba ye Bwana, ukamfungue. Nasi tunaita nguvu zako na moto ukashuke mahali hapa Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, na kwa mwili wewe pepo uliyemzunguka huyu baba, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, naita moto wa Roho Mtakatifu kwa mamlaka ya Yesu, toka, mwachia kwa jina la Yesu, na kwa mwili toka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, moto, moto, naita moto, moto kwa jina la Yesu, toka pepo, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachia kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, moto, naita moto, moto, teketeza kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai, jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Asante Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Bwana Yesu kwa uwezo wako. Tunakushukuru Muumba mbingu na nchi. Tunasema asante ee Bwana kwa kumweka huyu baba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nyanyuka. Ukacha.
Na mama mchungaji.
Naitwa nani? Haleluya. Yesu ametenda. Upo huru kuanzia sasa.